Tumpe mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Hamisi Mwiruko sasa amnyanyue Mheshimiwa Mufti atoe nasaha na kufanya mambo yake ya uzinduzi wa mfuko huu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحاضرون، لكل عصر خصائصه، لكل عصر خصائصه ومميزاته، وتختلف العصور باختلاف معاصريه. Zama zozote zile zina mambo maalum, kuna mambo maalum ya zama hizo, na kuna vitenganishi vya kutenganisha kati ya zama hizi na zile, na hizo zama zinatofautiana kutokana na walio katika zama hizo. Zama hizi ni zama za Dr. Sheikh Abu Bakri Ibn Zubair bin Ali katika kuleta mambo maalumu na kutubagua sisi na zama nyingine zilizotangulia. Kwa hiyo hebu litushughulishe jambo hili liwe ni jambo maalumu ndani ya baraza, litushughulishe hili jambo, halafu tuone baraka na kheri alizotuandalia mheshimiwa huyu. Anaitwa Dokta, tafsiri yake ndio hii. Lakini bwana Maadhi, dokta huyu huyu ana maneno kila siku anasema. Yeye akisema neno hili wanauiga sauti ya huyo wake Sheikh Hemedi bin Hemedi, anasema aljahlu aru la yarda illa al-imam. Maneno haya ya Profesa Dr. Sheikh Abubakar Zubeir, kwa sababu nakuwa naye nasikia akisema maneno haya. Maneno haya naelekeza kwako mheshimiwa, uliyesimama na kuliandaa hili jambo ukishirikiana na wenzio. Tuna tatizo la aljahlu, tatizo la aljahlu, uelewa. Tuna tatizo la uelewa. Sijui hili nalo umelipangia programu gani, miundombinu ipi kuweza kuelewesha jamii yetu hii ifike mahala ielewe. Ama yule muumini, yule muungwana, kutokuelewa kwake inakuwa ni aru, aibu kubwa sana. Ni sawasawa na yule anayetembea bila ya nguo, kutokuelewa. Lakini asiyekuwa huyo, yeye anafanana na himaru. Himaru punda, yeye anaridhia kubaki hivyo alivyo, kutokuwa mwelewa maisha yake yote. Sasa narudisha kwako mheshimiwa, ujitahidi uelewa. Mheshimiwa Mufti ameanza na slogan yake jitambue. Mpaka sasa watu hawajajitambua bado. Badilika, mpaka sasa bado watu hawajabadilika.
Acha mazoea. Mpaka leo bado watu hawajaacha mazoea. Pamoja na mwitikio huu, mwitikio mzuri, viongozi wa serikali wameitikia kwa sababu uelewa upo. Viongozi, baadhi ya viongozi wameitikia, uelewa upo, lakini katika Waislamu Tanzania si milioni 1. Sheikh mwenyekiti hapa ametolea mfano wa watu milioni 1. Je, tukiwa milioni 30, je, haya matatizo ya panyarodi yatakuwaje? Sitaki kurudi huko, nimeshaelezwa sana faida za mfuko huu, lakini tatizo ni hilo. Mheshimiwa mtendaji wetu, unafanyaje sasa mpaka tufike huko tunakokusudia, na tuna tatizo la uelewa? Mheshimiwa Mufti amekuja kulireview baraza ile miaka 54, 68 mpaka leo. Wazee wetu waliotangulia huko nyuma waliona iko haja ya kuwepo baraza, lazima kuwe na baraza. Hao wazee waliotangulia huko waliozaliwa 20, 19, mpaka ambao waliokuwa watu wazima kipindi kile, wakaona sisi hatuwezi kwenda hivi bila kuwa na chombo. Na sasa hivi tumeshajitawala, ni Watanzania tunaitwa, hatuwezi na kuvitegemea vyombo ambavyo si vya kizalendo. Sasa lazima tutafute chombo chetu. Kikaanzishwa mwaka 68, kikafanya kazi iliyofanya, walillahi alhamdu, wazee wetu wakatuachia tunu hii ya baraza. Kama si wale leo asingekuwa na mahala pa kuja kulidumu, kwa kuwa chombo ni cha kizalendo, na mzalendo Sheikh Abubakri ameona tusihangaike kila siku hayya ala salati kila wakati. Jamani, hayya ala salati saa zote, mbona tunasali? Lakini pamoja na kusali tuna tatizo la panyarodi. Tunasali ndio, hata hawa madaroshi siku zote wako milangoni mwa matajiri. Madaroshi wako milangoni mwa matajiri kila siku, baba unajua kama madaroshi. Sasa mbali ya tatizo la panyarodi, mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa, kuna tatizo la mizinga katika simu.
Takbir!
Tatizo ni nini? Mfuko huu unakwenda kufanya kazi hiyo, hujakaa vizuri, unasikia ukiangalia kama una 10,000 nipe mheshimiwa, mimi hali yangu mbaya.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul.
Kama tunajua uchungu, na ndio maana waliomsisimua huyu mheshimiwa akasema hapana, lazima kuwe na mfuko. Hii ni aibu, aibu saa zote. Kama una 10,000 nipe, mimi mtoto wangu hajalala, sasa mimi nifanyeje? Hajalala mtoto wako, mimi sijui ninakwenda, sijui kama nitafika ninakokwenda, nifanyeje mimi nayo kuja kufika? Utafanya kufika? Pamoja na hadithi za Mtume zinazoelezea aibu na hasara ya mtu kuwa ombaomba, lakini bado kwenye masimu tunapambana na vitu hivyo. Hawa wabunge wanapo mpaka wanakimbia katika majumba yao. Hapa amefanya staha tu mheshimiwa mbunge, lakini anafika nyumbani kwake anakuta msururu wa watu 50 wako pale wanasubiri mheshimiwa mbunge. Sasa huyo mbunge yeye anarudi kule, anakuja. Sasa hili ndio jambo muhimu ambalo mheshimiwa kwa miaka 54 ameona hapana, hatuwezi, kwa kuwa ni mzalendo, lazima sasa twende katika mambo ya msingi, mambo muhimu tukayatatue. Amekuja na mpango huu, na mpango ameuelekeza rasmi kwenye baraza, shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, imamu, shekhe wa kata. Sasa kama hakusimama imara, Ikifika mahala tukisema jamani tupisheni, inakuwaje?
Takbir!
Mashehe wa mikoa hamkupokea mpango huu, mashehe wa wilaya hamkupokea, mkalala mkajifanya hamkusikia, mkajifanya hamkuwepo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wengine wakati kwa tabu tu, jamani, mimi nawapangia hawa watu, mheshimiwa, tuite tu baraza la ulama tuite.
La ilaha illa Allah.
Wa kwanza nitakuwa mimi Alhamisi. Sasa mkitaka mtatikisha majini barabarani, mgongo na gari, mkitaka mtafanya mnavyojua, lakini hatutawaridhia wale ambao watajifanya viziwi, watajifanya bukmun, watajifanya umyun kwa mpango huu. Mheshimiwa, nimechukua muda wako mwingi, lakini nilikuwa nakutengenezea barabara, sababu wewe mwenyewe unajua tukianza na kumaliza. Mimi hadhara hii imeweka sawa ili uwe sawa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Asante, sikiliza Mheshimiwa Mufti. Ndio napenda sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-barara al-kiram wa ala kulli man salaka sabilahu wa iqtafa atharahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Paskas Mbagibi,